Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo kwenye tamthilia yetu ya Jua Kali tunapata kuona watu wawili hawa ambao tunajua kwamba ni wapenzi. Bwana, leo wapenzi wawili hawa ambao tunajua kwamba wanapendana sana, lakini baada ya kuwa simu ile iliyopigwa na kuonekana kwamba mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Diba alichukia sana, lakini kwamba inaonekana kuna mwamba ambaye anajulikana kwa jina la Bob. Bob inaonekana anamsumbua sana mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Anna. Inaonekana kwamba Anna anapigiwa simu akiwa na mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Diba. Lakini Diba baada ya kuwa ameona simu hiyo ikiita na mwanamama huyu akiwa anasita kupokea, Diba alijisikia vibaya sana. Diba alichoamua kukifanya, Diba anamtolea nje na akamwambia kwamba ninanukuu maneno yako, nakumbuka ulisema kwamba hawezi kukusumbua tena, lakini leo inakuwa vipi? Maana naona unapigiwa simu mbele yangu, unataka mimi nijisikie vipi? Lakini pia mwanamama huyu anachokisema kwamba mimi simpendi Bobu wala sina mapenzi naye. Je, unadhani itakuwa vipi? Je, ni kweli kama anavyozungumza au anatudanganya? Lakini pia tunaona kwamba Diba amechukia sana, amekasirika, maana anaona kama mwanamama anataka kuvuruga mapenzi yao. Lakini mwanamama huyu tunapata kuona kwamba akiwa anajishusha na kuomba msamaha kwamba anampenda sana, na akisema anaomba Diba afikirie mara mbili, yaani asije akaruhusu shetani avunje mahusiano yao. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kama Diba anaona ihari inakuelekea siyo nzuri, maana mapenzi yake anaona kama yanateketea. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli yangu, utapata video hizi kila siku endapo tu pale ambapo utasubscribe. Asante sana na wapenda nyote.